Dan TV ni online TV na kupa habari zenye uhakika. Kwa kusubscribe, bonyeza kitufe chenye alama nyekundu, pembeni kuna notification bell. Asante.
Karibu sana, hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakufahamisha na kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Unajua kitu gani ambacho kina trendi ndani ya mipaka yetu ya Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unazipata taarifa zote pamoja na information ambazo tunakuwa tunazichapisha kupitia Danny Dee TV pekee. Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, basi tayari umetisha na heshima kwako. Kwa wewe ambaye bado na kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi subscribe, alafu baada ya hapo na kuhakikisha kwamba utakuwa kila mara unapata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea na tunazichapisha kupitia ukurasa wetu wa Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Trending story ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course sasa hivi kila sehemu jamaa bado ametake over kulingana na mambo ambayo yanatokea na vitu ambavyo anavifanya. Weekend iliyopita alikuwa pande za Sumbawanga kwa ajili ya Wasafi Festival na ilihakikishwa kwamba inapigwa pande zile pale, achana na matukio ambayo yalitokea kule, lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo vilitokea. Moja kati ya vitu ambavyo viliendelea wakati Diamond Platnumz akiwa pande za Sumbawanga kabla ya show, kuna vitu vingine ambavyo Diamond Platnumz amefanya akiwa pande zile pale, ambako alikutana na moja kati ya shule ambayo imepewa jina lake na akaahidi kuimalizia ujenzi ambao umebaki kwa kutoa kiasi cha fedha milioni 68 kwa ajili ya kuweza kumalizia ujenzi wa shule hiyo, na shule hiyo itakapomalizika basi itapewa jina la mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo jamaa atakuwa ameacha alama kupitia muziki ama sanaa ambayo anaifanya. Ameonyesha kabisa moyo wa dhati kuweza kuisaidia jamii na kusaidia watu ambao wanasoma katika eneo lile pale. Kwa hiyo baada ya hapo shule itakapomalizika watu wataendelea kupiga kitabu na of course inawezekana tukapata mastaa wengine kupitia shule hiyo. Kwa tusubiri tuone. Sasa trending story leo ni kuhusiana na Baraza la Sanaa la Taifa, naizungumzia BASATA, ambayo limeona ni vyema kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kumpongeza mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya pande za Sumbawanga. Kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Tanzania wameandika hivi: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kwa moyo wa kizalendo alioonyesha na kujitolea shilingi milioni 68 kumalizia ujenzi wa shule iliyopo wilayani Sumbawanga. Kitendo hiki kinazidi kuwashawishi jamii kuithamini na kulinda na kuipenda sanaa yetu nchini. Aidha, baraza linapenda kuitumia nafasi hii kuwasihi wasanii wengine nchini kuiga moyo huu ili waweze kuisaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Sanaa ni kazi, tuipende na kuithamini. Hashtag hongera Diamond Platnumz. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limechukua uamuzi huo na kumpongeza msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Nasib almaarufu kama Diamond kwa kuonyesha moyo wake ambao ameweza kujitolea na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 68 za kibongo kuweza kuhakikisha kwamba ujenzi wa shule hiyo unakamilika na watu waendelea kupiga kitabu kama kawaida. Ndio maana wanaambiwa sanaa ni kazi. Sasa kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao wasiimbe, inabidi waache tu, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa nani. Inawezekana kesho akawa mtu mkubwa na akaja kuisaidia jamii kama ambavyo jamaa anafanya sasa hivi kupitia mafanikio ambayo anayo, na ndio maana anatajwa moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kwa sasa hivi. Kitaja wasanii watatu Afrika, lazima utalisikia jina la mtu mzima Diamond Platnumz aka Chibu Dangote kwa mambo ambayo anayafanya. Ni moja kati ya wasanii bora sana kulingana na mafanikio ambayo anayo. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information kupitia channel yetu ya Danny Dee TV kwa kusubscribe kwa mara ya kwanza kama ndio umejiunga na sisi, basi baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote kila ambapo tunakuwa tunazichapisha kupitia kwenye page yetu. Fanya hivyo kila mara unapokuwa unaingia kwenye ukurasa huu. Mimi ni Johnny Martin, Nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Kama hujitumi utatumwa milele mzee, alafu Mungu akupi kama hataki.